Tusikie shuhuda mbalimbali. Karibu mama. Amen.
Mimi jana nilikuwa hapo kwenye fundisho la kwaya, tulikuwa na Mama Bella hapo, tumejifundisha kwaya. Sasa nikawa najisikia vibaya, maumivu, nikawa nimekaa hapo kidogo, mwalimu akaniambia mbona umekaa hapo? Nikasema Mungu, mimi sitaki hata kusema, ngoja tu ninyamaze kimya. Tumemaliza, nikachukua ufagio, mimi nikafagia madhabahu hii, nikamaliza, mimi nikaondoka zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaona maumivu, maumivu, maumivu. Nikasema Mungu, wewe ulisema kwamba watumishi wako hakuna magonjwa yote ambayo yanakuja kwenye mwili wa binadamu. Mimi haya siyaruhusu. Kama ni UTI kuanzia sasa hivi naomba iondoke kwa jina la Yesu, ninaiteketeza kwa damu ya Yesu. Nikawa nimempigia Mama Abela, Mama Abela mimi sijui kama kesho nitaimba. Tukaongea, nikamwambia, akasema hapa kweli, yani kesho asubuhi nisimame madhabahuni kusifu, lazima nitaenda kusifu. Nikaamka hapo kwenye kitanda, nikaomba, nikaomba, nikavunja, nikavunja, nikaharibu, nikasema shetani, huna mbinu yoyote ya kunipa magonjwa yako. Kesho mimi naenda kuimba. Yaani iwe isiwe, wewe umeshindwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mamlaka haya ya magonjwa nayavunja na haribu na kuteketeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatuma moto, ninavunja kila ngome zote za mapepo mabaya yatoke kwenye mwili wangu. Asubuhi nimeamka, nikajimwagia maji, nimefagia uwanja, nimemaliza, nimechukua nguo, nikampigia mume wangu, vipi kanisani utakuja? Nitakuja. Nimekaa, huyu mbona hajaja? Madhabahuni, maana mimi naomba hela nikatoe sadaka. Akanipa, mimi nikageuza. Nikasema hivi, mimi naenda kuimba, yaani shetani wewe huwezi kunizuia mimi nisiende kuimba, naenda. Nikachukua madumu yangu ya sabuni nikapakia, nikasema ngoja nichukue bodaboda, nikachukua bodaboda nikaja mpaka hapa. Nimepona na maombi ya sasa hivi, tulikuwa tunaomba hapo, nimepona, nimepona kabisa, namshukuru Mungu.
Amen.
Na mimi nasema hivi, nitafagia madhabahu hii na Mungu atazidi kunipa nguvu, sitachoka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Amina, amina. Namshukuru Mungu na mimi na familia yangu ni wazima. Naona pia na kanisa linapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu na ni mwema na anaendelea kutupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Ibada ya Jumatano nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya Jumatano kwangu mimi ilikuwa ni sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Amina. Ninamshukuru Mungu sana. Mchungaji alikuwa kiongoza ile Jumatano. Kwa kweli nilisikia moyo wangu sijui unafanyaje, nikatamani hata maana alikuwa anagusa mule mle. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mle mle ibada ya Jumatano, kwa kweli Mungu aendelee kumfunulia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Watu tupo tuliopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliopitia tupo. Huwezi kusema hujapitia kama tulipitia. Yaani akasema kwa mababu, akasema sijui wapi. Yaani nikasema yaani leo Mungu fanya njia kupitia mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipotoka hapa, nilipopokea na kufika nyumbani, nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika pale, watoto wako ndani wanaangalia TV, mimi niko mlangoni. Mara dakika tu watoto wanaanza kukimbizana. Kinachowakimbiza nini? Oh, uko ndani kuna popo. Ndani kuna popo mkubwa sijawahi kuona. Sijui ndio alikuwa anaishi humo. Mimi hata sijui kwa kweli. Popo anapiga manyanga nakwambia anaruka anataka kubomoa mpaka ile taa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Popo anapaa kama bundi. Yaani anazunguka huko juu, ukisema upige hivi anakwepa kama ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamekimbilia nje. Sasa najiuliza, taa nje zinawaka, ndani zinawaka, mimi niko mlangoni. Huyu popo mkubwa hivi apite nisione hata kivuli jamani, kweli? Nikasema kama wewe babu ulikuwa unaishi huu leo mwisho.
Kama wewe bibi ulikuwa unaishi humu, leo mwisho.
Amen.
Leo mwisho. Nikaingia ndani, kuna mgeni alikuja pale jirani yangu, nikamwambia wewe kaa na watoto hapo. Nikaingia ndani. Nikafanya kazi kule. Nikamwambia mimi naingia ndani kuomba, sikuogopi wewe mgeni wala nani. Nikafunga mlango, nikaanza maombi na yule popo. Nikaanza kusema naye, nikasema naye, nikasema sasa kama ulikuwa unaishi humu ndani au ulikuwa unaishi nje, labda umeingia kwa mazingira yako, leo beba mizigo yote iliyokuwa inatesa familia. Mizigo ni mingi iliyokuwa inatesa familia, sitahitaji kwa majina, wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusanya yote uliokuwa unatesa watu wote uliokuwa unatutesa humu ndani, kusanya vyote, kuanzia baba, watoto wangu, kwa niaba ya watu wote na wabeba, beba mizigo yote. Utoke bila kubeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefanya maombi nikamaliza, nikafungua mlango, nikasema sasa nimeshakubebesha mizigo yako, ukitoka hapa nakuachia huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakaa nje nikaendelea kupiga story. Niko makini napiga story huku, niko makini na mlango wangu kwa huyu popo anapomaliza kazi yake huko ndani anapita wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ndugu yangu ananiambia vipi? Nikamwambia yaani mimi naongea na wewe lakini niko makini na mlango wangu. Yaani nataka nione huyu popo anapitia wapi. Maana nyumba haina dirisha wala alama yoyote ya kupita kule ndani, ni mlangoni tu. Unajua nilikaa, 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 baadaye nikasikia kitu vup, kama upepo fulani, nikamwambia kishapita. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akasema mtume mtoto mmoja kaangalia, watoto wanaogopa. Nikamwambia ngoja niende. Nikamwambia kishapita, nimemuona kapita hapa. Popo wa ajabu. Unajua jamani, mwache Mungu aitwe Mungu. Vitu vipo jamani. Mambo haya yapo. Mimi nimebarikiwa sana siku ya Jumatano. Na kwa kweli Mungu aendelee kunipigania Jumatano nisikose. Haleluya.
Amen.
Tunafunguliwa na vipindi vya katikati. Haleluya.
Amen.
Wewe unaona kama mchungaji anaongoza mpaka jasho linatoka. Jamani, mtumishi Mungu anamtumia kuliko unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa kiroho ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen. Mwingine wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa uhai na kunipigania katika familia yangu. Amina.
Amen.
Ila napenda kumshukuru Mungu, nimekuja kumshawishi mume wangu kwa ajili ya kuja ibadani. Leo asubuhi nilikuwa nimeenda kuoga, nimerudi akaniambia kuna meseji imeingia kwenye simu yako, umeambiwa uwahi kwa ajili ya mkate. Nikamwambia sio niwahi, tuwahi. Akasema a, mimi siendi. Nikasema naomba twende wote. Tukabishana bishana pale, akakubali. Akakubali, akaenda kuoga, akarudi akajiandaa, amevaa, tumekuja wote mpaka hapa kanisani. Sasa nimeingia mpo kwenye maombi, nikakaa pale nyuma. Sasa nikashangaa mbona huyu mtu haingii? Nikatoka nje. Nimetoka namkuta amesimama pale kwenye gari. Vipi mbona huingii kanisani? Akaniambia hapana mke wangu, mimi naona aibu. Siwezi nikaingia kanisani. Yaani akaondoka. Yaani nimecheka kweli, nitamani kulia lakini nikasema Mungu amsaidie atamfungua, lakini najua ipo siku atakuja ibadani. Na Mungu awabariki.
Amen.
Labda usiamke. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa kila hatua. Kila hatua ambayo tunaenda na naamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Maombi ya Jumatano yalikuwa ni maombi makubwa sana na maombi ya viwango. Na tulipanda viwango wengi kwa sababu kuna mambo tulikuwa tunayapitia, baada ya yale maombi tumemuona Mungu. Namshukuru sana Mungu. Hapo yenyewe tumekaa na ima tunasema tusitolee ushuhuda huu muziki sio katuaibisha mwishoni. Ila tunaamini kwa jina la Yesu utasimama. Imekuwa ni baraka sana kwa wazazi wangu na kwa familia yangu. Imekuwa ni baraka zaidi kwa sababu kila wakati huwa tunapiga simu na wameanza kutaka kuombewa wengine wapya. Nikwambie pia kwamba Mungu anatenda. Jiungamanishe sawa sawa. Jiungamanishe sawa sawa na madhabahu hii. Mungu anatenda kwa sababu nimemwona Mungu katika upande wa kazi, nimemwona Mungu katika upande wa maombi. Watu wengi mpaka sasa hivi hawaamini, wanasubiria nidondoke. Sana mimi nawaonyesha kwamba sina ratiba ya kudondoka. Kama wenyewe wameshaiweka, mimi sina ratiba ya kudondoka kwa sababu tumechukuliwa vijana wengi tunaokoka, lakini nyinyi watumishi wa mjini. Vijana wengi wa bodaboda wanatamani kuja, sasa wanaogopa wanaanzia wapi. Lakini kwa maombi ambayo tunawaombea, naamini wengi watafika na wengi watamuona Mungu, kwa sababu wewe ulioko hapa ndani, wewe ni barua katikati yao. Maisha yako yanaweza kuwa barua kwa wale ambao waje wabadilike na wafunguliwe tena upya. Sasa hivi imekuwa ni baraka kwa ndugu na jamaa na marafiki, na namuomba Mungu sana azidi kutuongoza na kutupa mafunuo zaidi Wetu azidi kutuombea sisi vijana ambao tuna changamoto ya kazi na changamoto zingine. Mungu atubariki na atufungulie. Naamini Mungu aliyeniokoa mimi atamuokoa kila mmoja aliyoko hapa ndani. Naomba niishie hapo maana naanza kuhubiri.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mabela wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu maana vyombo vyetu vya praise vinazidi kuongezeka. Jamani, kuna chombo kipya hapo mbele, japo kiko kwa chini, lakini ni chuma kimoja kizuri sana. Simeona mziki wa leo haujakwama jamani. Tumemsifu Mungu vizuri. Tunashukuru sana kwa muujiza huo na tunashukuru sana kwa kuendelea kuchangia Pillars. Mungu awabariki sana.
Watu wa Mbeya tunawapenda sana, karibuni. Tunafurahi sana kuhudumiwa na nyie. Haleluya. Basi mchungaji ataweka utaratibu wa kuwapa nafasi hiyo baadaye. Basi Mama Bella, karibu kwa sadaka ya Injili, japo useme kidogo watu wa Mungu waweze kuelewa. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuzungumzia machache kuhusu sadaka ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vyombo pale, vyombo vyetu vimeanza kutulia, lakini kiukweli tuna madeni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama watu wa Mungu hatutakiwi tuendelee kutumia vyombo vya madeni, si ndio? Dawa ya deni ni kulipa. Lakini tutalipaje? Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mchungaji wala ya Mama Bella. Hapana, hii ni kazi ya Mungu. Injili inatakiwa ihubiriwe kwa mataifa yote. Tunatakiwa tukifanya ule mkutano wa kule Kyela, sio tunaenda na vyombo vya madeni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tuende na vyombo vilivyokamilika, vyombo visivyokuwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu kidogo kwenye Malaki 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumjaribu Mungu? Mko tayari kumjaribu Mungu? Mungu anajaribiwa kwa njia moja tu. Kwa njia gani hiyo? Ya sadaka. Wapendwa, namna pekee ya kumwonyesha mpenzi wako kwamba unampenda ni kwa kutoa. Kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama anakuambia tunakupenda, nakupenda, nakupenda, hajawahi kukununulia hata pipi, huo ni muongo. Si kweli? Wamama mnasemaje? Upendo unaonyeshwa kwa kujitoa. Kama ni kwa pesa, kama ni kwa matendo. Kuna matendo ya upendo. Yaani lazima ufanye kitu ili kuonyesha kwamba unafanyaje, unampenda mtu. Na vivyo hivyo kwa Mungu wetu. Wangapi wanajua kwamba mkono unaotoa ndio unaopokea? Si ndivyo wapendwa? Mkono unaotoa ndio unaopokea. Naamini nikwambie, usipotoa hautapewa, hautapokea. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Unapomtolea Mungu wako, sio lazima umtolee kikubwa. Unajua Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Anaangalia kwamba huyu mtu kweli amedhamiria kutoa, hata kama hana kikubwa, lakini kile kidogo ulicho nacho ametoa kwa moyo wa unyenyekevu na upendo na moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawasisitiza zaidi kwamba wapendwa wenzetu, tuendelee kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo, na Mungu atatubariki. Mbarikiwe sana.
Ni hii furaha mlio nayo.
Amen.
Hakuna maisha mazuri ambayo huwa tunahangaika kuyatafuta kama maisha kama haya ya furaha. Haya ni maisha ambayo ili uyapate ni lazima uwe umesaga mzizi fulani au lazima uwe umeweka dawa fulani kwenye mafuta ili ukipita kila mtu awe anakuchekea chekea tu. Ndio aina ya maisha ambayo huko watu huwa tunaishi. Nakuja kuambia kidogo, lakini kwa ufupi sana naomba nisome neno la Mungu kutoka kwenye waraka wa Yuda kwa watu wote, kuanzia ile moja mlango ule wa kwanza Mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linatuambia, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu wake katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna neno hapa, hawa watu wanaoitwa makafiri. Hili ni neno ambalo Wakristo wengi sana limekuwa likiwachanganya, na watu wa dini fulani nyingine wamependa wakilitumia wakiwaelekea Wakristo kama ndio makafiri, lakini hakuna Mkristo aliyeamini ambaye ni kafiri. Neno hili kafiri maana yake ni mpingaji. Kafiri ni mpingaji. Anayempinga Yesu Kristo ni nani? Kafiri. Kwa hiyo hata wewe ukiwasikia wao wanasema wewe kafiri, mwambie na wewe ni kafiri, kwa sababu wao ndio wapinga Kristo wa kwanza. Msiwaogope kwa sababu ya lugha zao. Na hawa ndio hawa waliosemwa ambao walikwisha andikiwa hiyo hukumu tangu zamani. Yaani kuna watu tayari wamekwisha wekwa lebo zao, na ndio wale wanaohangaisha watu kwenye makanisa, ndio wale wanaohangaisha watu kwenye jamii mbalimbali. Nimewaambia juu ya furaha hii ambayo wengine huwa wanapata tabu sana kuitafuta. Furaha hii unaikuta Yerusalemu kwa wale walioamini. Hapa huyu Bwana anaendelea kutuonya sisi tulioamini, tusije tukakumbwa na kadhia za watu wale zikakutoa huku ukamlazimisha Mungu aje kutufanya kama alivyowafanya wale wana wa Israeli alipokuwa anawatoa kule Misri. Neno la Mungu linasema baada ya kuwatoa wakavuka ile bahari ambayo ilipasuliwa katikati, lakini bado Mungu hakupendezwa nao kwa sababu ya mioyo yao. Aliwapa kibali wakavuka, lakini mbele watu 23,000 walikufa kwa sababu walikuwa ni watu wasioamini. Sisi tuliomwamini Kristo na sisi tuliookoka tusimlazimishe Mungu aje afanye kitu kibaya katika maisha yetu. Wewe uliyeokoka ukirudi nyuma umekwisha. Umekwisha. Nimewaambia hakuna maisha mazuri kama maisha ya wokovu, maisha ya kumjua Mungu. Asa nyinyi mna raha bwana, nyinyi ni matajiri.
Amen.
Haya ni maisha ambayo sisi wengine tulikuwa tunayapitia huko tukayakosa. Niliyasema kwenye ushuhuda ule, tuliyakosa. Niwaulize swali, sisi si watu wazima hapa tulipo, si wazima tunaishi? Nani kati yenu amewahi kuoga maji ya maiti? Hakuna. Mimi nimeoga maji ya maiti. Unatafuta nini kuoga maji ya maiti?
Unatafuta uonekane. Nikienda kuomba kazi pale ije ateketeke tu, nikienda kumtafuta mrembo yote ateketeke tu, naogeshwa maji ya mtu aliyekufa. Mimi nimeoga sio mara moja. Nani ameshawahi kunywa maji ya maiti? Hayo ndiyo maisha ya wale wasioamini, na ndio wale ambao tunawanyoshea waliookoka vidole kwamba wale ni makafiri.
Amini.
Kumbe nani kafiri kati ya wewe uliyekaa humo unayemwabudu Yesu na yule anayekuwa anayeoga maji ya maiti? Nani kafiri?
Anayeoga maji ya maiti.
Ukiipoteza neema hii hapa Yerusalemu, umekwisha. Toka wiki ya kwanza nimefika hapa, pamoja na kwamba tunaendelea kuabudu wote, Roho wa Mungu aliniambia kaa kimya uangalie maisha ya watu wa Yerusalemu yakoje, ili upate ushuhuda wa kwenda kusema Kyela. Mtumishi wa Mungu, sisemi ulikotoka, ila nasema karibu Yerusalemu. Baki Yerusalemu, hapana kutoka Yerusalemu.
Ndio, makofi kwake.
Nasema kitu nilichokifanya. Tukiwa tunaitafuta furaha hiyo tuliyokuwa tukiikosa, saa 6 usiku niliwahi kwenda kuoga njia panda, uchi kabisa. Unatoka unakwenda kuoga njia panda, unabeba ndoo. Nyumbani ni kama hapa, unakwenda pale juu kwenye maduka yale pale, unakwenda unaoga pale, vua nguo unaweka kule kama ulivyozaliwa, unaoga, na utakapotoka pale usigeuke nyuma, unanyosha tu moja kwa yaani ni adhabu kubwa.
Ndio.
Hapo kwenye maji mule nimeweka hela ili nitoe mikosi, nimeweka shilingi 10,000 kwa yale maji ya dawa, ili wewe utakayepita ile 10,000 nikitoka pale ile ndoo ya mwisho ile najimwagia moja kwa moja, alafu naidondosha. Wewe utakayepita pale asubuhi ukiokota ile 10,000 umeokota mikosi ya kwangu mimi. Ndivyo imani yangu ilivyo.
Sema tupone.
Tupone. Nawaambia jinsi watu walivyo nje wanavyokosa amani, jinsi mtu unavyotafuta kutoka, unaitafuta heshima kwa nguvu, lakini tunasahau kwamba kuna Mungu, tunasahau kwamba yupo Yesu aliyetufia msalabani, ambaye yeye amebeba madhambi yetu yote.
Ndio. Ndio.
Tunasahau. Wangapi wameangalia ule ushuhuda niliotoa? Atawaelekeza ije namna ya kuweza kuona. Niliwaambia mahali fulani niliwahi kwenda kugombea udiwani, nikajichanganya, nikachukua fomu nikampelekea mchungaji iombee, nikaichukua fomu nikampelekea chifu niombee, nikaichukua fomu nikaenda kwa mganga mwenzangu nikamwambia iombee. Watu wangapi hao?
Wanne.
Mamlaka tatu tofauti unazichanganya kwenye kitu hiki. Makafiri ndio wanaoweza kukuambia, na hao makafiri nimefanya nao kazi, wengine wakishuhudia Biblia wakisema uongo. Zipo Biblia nyingine yawezekana, mwingine akasema Mungu ameruhusu waganga. Ukisoma sijui Tobiti 12 ngapi, waganga wameruhusiwa. Nikasema sio kweli. Nilipofanya utafiti nikaiangalia Biblia nikasema sikuti iko kifungu kinachoniruhusu zaidi, naikuta tu kule kwenye Kumbukumbu la Torati 18:10 na nikataza asiwepo kati yenu muabudu sanamu, msihiri, wala mpiga ramli, wala mwaguaji, wala mchawi, vyote vinakatazwa pale. Lakini kuna watu wanaitumia Biblia vibaya. Kuna watu wanakwenda kuwatumia vijana vibaya. Ndugu zangu, tulipo Tuhakikishe haturudi nyuma. Shetani ana nguvu nyingi sana na ana akili fulani ya ajabu sana ya kuhakikisha anakutengeneza wewe mpaka uingie kwenye mazingira ya kumwamini. Atakudaka tu kwenye pesa. Na huku ndiko tunapoleta yale mafundisho ya makafiri, kwa sababu kwenye pesa ndiko tunakotaka kuanza kuufananisha utukufu wa Mungu na nguvu ya shetani. Tunataka kuanza kuifananisha fananisha, tuipake rangi ili tuone kwamba vinafanana, alafu tuvifanye. Kwa hiyo tunatafuta kibali cha ghadhabu ya Mungu, huku tunaendelea kujiamini. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama maisha yako kushikiliwa na shetani. Hakuna maisha mabaya kama maisha yako kushikiliwa na shetani. Niliwahi kuambia pale katika ule ushuhuda, niliwaambia siku nilipomtuma mtu aende akaniletee majivu. Wenzetu wa China kwao ni mbali sana. Sasa hawa wanaokuja kufanya kazi huku Afrika wakifa huku wanachomwa huku huku kama wanavyochomwa Wahindi. Sasa kwa sababu mchana nilikuwa pale nikashuhudia yule Mchina akichomwa pale, basi yule aliyekuja na shida zake nikamwambia kaniletee majivu, na hayo majivu utayakuta kwenye njia ya kuelekea kuzimu. Ni kweli eneo lile kuna njia ya kuelekea kuzimu, ila usiniulize kama nimewahi kufika huko, sijafika. Na nikajua huyu, nilipoisoma saikolojia yake nikajua hawezi kwenda kwa sababu yale maeneo yanafanya nini? Yanatisha, ni makaburi matupu. Hapo amejengwa kibanda fulani, kile ndicho wanachochomea pale. Kwa hiyo anachomwa mtu mpaka analainika, anakuwa majivu kabisa. Nikamwambia sawa, kazi ya kwenda kuchukua hili, kazi ya kwenda kuchukua yale majivu itakugharimu zaidi ya 50,000. Kwanza tu kuchota yale majivu, hamna kitu chochote pale, ila sinataka nikutikise ili nikulie hela. Musiwe wajinga. Kwa ujinga wake akasema siwezi kwenda peke yangu mganga, naomba tuende wote. Nikasema twende. Sharti la kwanza, tutakwenda kule tukiwa tumevaa sanda, nguo zile nyeupe wanazovalishwa marehemu ndizo tutakazovaa. Sawa sawa. Sharti la pili, usije ukakutana na mwanaume yoyote ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo hapo habari ya ndoa yake mimi hainihusu huko. Alikubali na alikuja. Nilipofika pale saa 4 nikamwambia safari yetu itaanza saa 6, ila lazima uanze kuoga hapa juu ya kaburi. Haya, kaa pale. Akaoga, nikamuogesha mwenyewe, nikamvalisha ile sanda, nikamwambia sasa subiri. Saa 6 inafika, tunakwenda kule kwa ajili ya kuchukua yale majivu. Lakini kitu anachohangaika nacho hapo kidogo, kwa sababu nilikwisha kukifanya, ila anacheza na saikolojia yake ili niweze kupata nini? Pesa. Mganga yote ni mtu jasiri sana. Hata mimi nilikuwa jasiri. Sijamjua Yesu. Nilikuwa namjua, lakini sasa mafundisho ya makafiri yalitugeuza akili. Tukachofika pale, nikamwambia utatembea sambamba na mimi. Nikampitisha katikati ya makaburi. Kufika katikati ya makaburi nikamwambia haya, tunapiga magoti hapa. Nikasema maneno ya kusema kwa sababu ya wenye anga ile. Manake makaburini usifikiri unapokwenda utakuwa uko peke yako. Pale kuna makundi mengi ya wachawi wanaofanya shughuli zao. Ila pale ukifika hata ungemkuta huyu ni waziri yuko pale, wewe huna habari na yeye. Hata ungemkuta baba yako mzazi yuko pale, kwa wewe sio lililokupeleka, fuata lile lililokupeleka. Ukienda utawakuta viongozi wengine wa serikali, wafanya biashara wakubwa, wengine na vitambi viko hivi. Yuko uchi juu ya makaburi pale, anachezeshwa pale, amevalishwa valishwa vya ajabu ajabu pale. Wewe hayakukupeleka hayo, peleka, fuata ya kwako. Tukaenda piga magoti, tukasema, tukachukua majivu kule. Nikamwambia sasa, Njia ya kuzimu iko hapa, nikupeleke huko? Akasema hapana, huko mbona huko sasa siko. Nikamwambia ungelikuwa na pesa zaidi ningekupeleka. Basi tukarudi. Yale majivu hayakuwa na kazi yoyote zaidi ya kufunga funga tu kwenye kitambaa, lakini dawa ya kwake yeye niliyokuwa naikusudi tena nilishatengeneza muda mrefu, ilikuwa iko tu nyumbani. Nataka niwaambie jinsi waganga wanavyoharibu akili za watu. Na si waganga, wapo mpaka wachungaji. Mwezi wa 7 mnakuja Kyela, nitawaonyesha mchungaji huyo hapa, huyo mmoja wapo. Mwingine mpaka saizi mchungaji umemshinda. Nyumbani kwake yeye alikuwa na kibox kama kinachotosha kuweka ile mashine. Yeye kila siku hela alikuwa anazikuta pale asubuhi. Kila siku hela anazikuta pale. Kwa hiyo hii siri alinipa mtoto wake, walikuwa na kesi fulani ambayo niliwasaidia. Sasa walikuwa wanamuuliza ikitokea ziara wanatakiwa kwenda Mbeya, panahitajika gharama. Anaenda anachukua 300,000 anaweka mfukoni. Sasa watoto wake wakamuuliza, baba mdogo, hela wewe unapata wapi? Kwa sababu hana biashara ya kila siku ambayo itakwamba utakwenda pale labda ulichukua faida, hana. Lakini kila ilipohitajika pesa, ilipohitajika nauli alitoa pesa, si chini ya 200,000 300,000 kila safari. Hiyo siri alikuja kuniambia mimi mwenyewe, akaniambia kweli. Wakati huo nilikuwa natafuta mafuta fulani ya nyoka wale wanaotema moto. Wewe ni Mnyakyusa. Umeshawahi kumsikia mtu mdudu mmoja anaitwa tia? Kwa sababu hujazama kwenye imani za giza huko. Tia ni linyoka fulani likubwa ambalo likifanya hivi linatema moto. Umeshaingia kule Malawi pale? Mchungaji ulipita pale, kuna daraja moja kama Enoki alikuonyesha sehemu moja inaitwa Chungu. Daraja moja kubwa, huwa mara nyingi linabomoka lile daraja, na likibomoka tayari ni shida Malawi, kwa sababu gari hazitoki Malawi kuja Tanzania wala za huko haziendi. Sasa pale ndipo lilipo njia ya kupita lile joka, na sisi ndio tulikuwa tunahangaika kutafuta hilo dubasha. Wapendwa, sitaki niwape hadithi ndefu sana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Tukiumba hapa, kama unataka kuona maisha mabaya saizi, acha kuabudu Yerusalemu, nenda katafute miujiza. Muujiza uko ndani ya imani yako. Hakuna muujiza nje ya imani yako. Mimi nawaambia muujiza ambao nimekwisha kutana nayo, ambayo Yesu ameyafanya kwangu. Leo niko huku Kyela, kule kuna watu wanahangaika. Uweze amini, nimeambiwa kuna mapokezi makubwa kule yananingoja mimi. Kwa nini? Kwa sababu niko kwenye madhabahu hii hapa. Huo ndio muujiza. Kwa nini na hela mimi ya kwamba labda ni mtu fulani, sina hata 100. Lakini namna gani Mungu anavyoweza kunyanyua mtu, namna gani Mungu anavyoweza kukutoa kwa wakati wake akakupa heshima ambayo wewe ulikuwa huna. Niliwahi kukwambia mchungaji wangu, swala la mimi kula chakula na mawaziri hawa wakubwa wenye nchi hii ilikuwa ni ishu ndogo sana. Akina Mwandosi, akina Dr. Mary Mwanjelwa, akina nani, ilikuwa ni ishu ndogo sana. Lakini njoo uangalie maisha yangu yalikuwa hayafanani na kuishi pamoja na wale watu, hayafanani kabisa. Heshima ile nilikuwa siipati. Zaidi heshima ya uganga ambayo na wewe umeshuhudia juzi nikipigiwa simu na wewe ulikuwa unamsikia yule kijana anatoa oda ya dawa, anajua mpaka sasa hivi mimi naendelea na uganga, lakini mimi na uganga wangu ni kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Ndugu zangu, hakuna kitu kimenifurahisha na kunipa faraja kama kuwepo ndani ya madhabahu ya Yerusalemu. Na ndiyo maana ninasema, ninawaomba sana sana sana, mchungaji wangu, kwa kibali chako na kwa kibali cha Mungu, mwezi wa 7 asikose hata mtu mmoja kuja Kyela kati ya wote waliokuwepo humu ndani.
Ule ni mkutano ambao utakuwa ni wa kwanza wa kihistoria, mkutano utakao kwenda kuvunja kila aina ya maagano. Hili ni jeshi kubwa. Jeshi tulilo nalo kule ni dogo, lakini bado linatingisha watu. Ni dogo sana, bado linatingisha watu. Wapo wachungaji wenzangu ambao kwenye madhehebu mengine tulikotoka, niliwaambia kule mchungaji kumiliki wake sita sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida tu, na anaitwa mchungaji. Mchungaji kutumia uganga, uchawi ni kitu cha kawaida sana. Haya ndio mambo ambayo Mungu anayachukia vibaya mno, tena kwa watumishi wa Mungu ambao tunasimama kwenye madhabahu yake. Na ndio maana ninawaomba sana Yerusalemu, twende tukakomboe watu, twende tukakomboe. Kazi hii mnayoifanya ya kuitangaza hii Injili si kazi ndogo, ni kazi moja kubwa ambayo inatakiwa kuigwa, inatakiwa kuigwa. Kuna watu wamepata shida na wanaendelea kupata shida kwenye makanisa. Jamani, aminini hilo. Mimi nimezurura kwenye makanisa humo. Kuna mtu yuko kanisani hapa lakini anawaza, anawasiliana na mganga. Hapa sasa dawa niiwekeje? Niimwageje? Yuko kanisani lakini hajiamini kwamba mule ndani atatoka salama. Imefikia hatua hizo. Ndugu yenu nimeshanusurika mimi kuwekwa ndani kwa sababu ya kuwapigia, kutaka kuwanyoosha wale watu, lakini nikaja kukuta vita ile ni kubwa, mchungaji, siwezi. Na ndio maana nikaamua kutoka kule kwanza, hebu nisimame pembeni niangalie namna nyingine. Nikasema napata wapi watu wa kufanya nao kazi, kuwahubiria watu hawa Injili, watu wamjue Kristo yule aliyekomboa watu.
Tokea kwanza ya kwamba usitende dhambi, maana ukitenda utakufa. Kwa hiyo kitakachofanya yale maneno yarudi kuishi ni kitendo. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie wewe ni mkate. Amen. Ambao unatakiwa uliwe. Na sasa hivi tumewamega kidogo kwa njia ya sadaka. Sadaka ni mkate. Yule mwana kondoo alikuwa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe huwezi kutoa nyama yako watu wa Kiela wakala. Huwezi kutoa nyama yako watu wa Masaini wakala. Huwezi kutoa nyama yako watu wa eneo lingine wa Tanga kesho kutwa wakala. Lakini lile jasho lako umemega katika nguvu zako, kwenye matoleo yako umeshamega, umeshamegwa, umeshaliwa. Mungu ameweka hiyo principle tokea mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya dhambi Mungu akaweka katika damu agano lingine. Agano la pale bustanini Mungu ameiweka kwa ajili ya uhai mwingine, kwa ajili ya kuhuika, kwa ajili ya kupona tena, kwa ajili ya kurejea tena, kwa ajili ya kuendelea kuishi. Na huo msingi aliuendeleza kwa kila nabii aliyeinuliwa na Mungu duniani na kila mtume aliyetumwa na Mungu duniani. Kwa hiyo Musa alipotumwa na Mungu kwenda Misri, baada ya kunena ujumbe wa Injili kwa Farao, alibakiza pigo la mwisho, maandalizi ya mkate na kinywaji. Haleluya! Na ile ilikuwa fimbo juu ya Farao na jeshi lote la Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ndio ya kukata kamba ya kuachiliwa wawe huru watoke kifungoni. Kwa Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waandae kila familia mwana-kondoo. Hebu sema mwana-kondoo. Manake ndani ya mwana-kondoo kuna mkate na ndani ya mwana-kondoo kuna damu. Na hiyo ilikuwa fimbo juu ya mgongo wa mpumbavu. Ndivyo utakapoondoa uovu katika Israeli. Haleluya. Ilikuwa fimbo juu ya Farao na jeshi lake, ndipo atakapowaachilia wana wa Israeli. Kwa hiyo huo msingi ukaendelea kwa kila mtume, na hata Yesu mwenyewe alipozaliwa, maana anafupisha, aliweka msingi kuumega mkate, akaweka wazi kabisa katikati ya kanisa.
Akawatangazia ya kwamba niandalieni karamu ya Pasaka. Wakamwandalia katika nyumba. Baada ya kufanya yale maandalizi, yeye mwenyewe akaongoza ile ibada kama ninavyowaongoza katika ibada ya kumega mkate. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, katika usiku ule Bwana alitoa mkate akamega, akawapa akisema, twaeni, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa kunikumbuka mimi. Na hivyo hivyo baada ya kumega ule mkate, Yesu mwenyewe akatoa kikombe, akasema, hiki kikombe ni damu ya agano langu iliyomwagika kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa kukumbuka nilichokifanya msalabani au nitakachokifanya msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Na huo msingi ukaendelea baada ya Yesu kuondoka. Mitume wa kanisa la mwisho waliotutangulia, ambao walianza kuweka msingi wa kanisa la mwisho, ambao sasa tumesimama juu ya huo msingi. Paulo amesema mimi nimesimama juu ya msingi wa mitume na manabii. Anajenga juu ya ule msingi, na kama mjenzi aliyewekwa kujenga alisema asije akakosea. Na sisi hapa duniani tulioitwa katika mwito mtakatifu tumesimama juu ya huo msingi wa mitume na manabii, ambao Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Manake inalinda kuta zisije zikapinda. Kama Roho wa Mungu alivyomwambia Hosea, chukua kobiro katika Israeli, uweke juu ya ukuta wa Yerusalemu, unyoshe kuta zote, na kama kuna pindo katika ukuta unyoshwe. Ndivyo atakavyokuja Bwana kunyosha kuta katika Yerusalemu, kuta katika Israeli. Ndivyo Yesu alipokuja akanyosha ukuta wa mitume na manabii, na sisi tumesimama katika huo msingi. Na tukisoma hili andiko itakuwa ni andiko la msingi la kanisa la kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa 42 mpaka 47. Sikia walichokifanya mitume, ambacho ndicho ninacholeta mbele za uso wako Jumapili ya leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 42 mpaka 47, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuomega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kula vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku hizo kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza na kuwapendeza watu. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni msingi wa mitume na manabii. Huu ni uagizo tulioachiwa na Bwana. Hii ni mwendelezo wa namna ya kushiriki Yesu bila wewe kujua. Huu ni uthibitisho wa kukaa pamoja. Huu ni uthibitisho wa ushirika. Huu ni uthibitisho wa kula meza moja. Huu ni ushirikisho wa upendo wa pamoja. Na umega mkate mwenyewe, lakini sisi ni wengi tunashiriki. Na gawa maji kidogo inayoonekana ni nyekundu kama damu, lakini kila mmoja wetu ashiriki. Inatangaza umoja wetu, inatangaza ushirika wetu, inatangaza amani yetu, inatangaza furaha yetu, inatangaza mafanikio yetu. Sio hapa tu, mpaka Kyela, nisaidie kusema amen. Sio hapa tu, mpaka Tanga, nisaidie kusema amen.
Amen.
Sio hapa tu, mpaka Masaini, nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Sio hapa tu, mpaka kwa mtumishi wa Mungu kule Msata huko Bagamoyo, Mpele huko, nisaidie kusema amen.
Amen.
Huu ndio ushirika Bwana alisema tufanye kwa ishara. Mkate unaomegwa kuja kwako ni kuonyesha mimi na wewe ni moja. Unafaa ushiriki pamoja nami. Ushirika mtakatifu, chakula cha baba yetu, meza ya Mungu wetu aliyetuandalia, agizo la Mungu wetu aliyetuandalia. Hatuna Mungu wa kichawi, hatuna ya kiganga. Na nataka niseme hii strong. Wachawi na waganga wa kienyeji wao wanafanya vitu vyao makini sana. Hebu sikia tu alivyokuwa anatoa ushuhuda mtumishi wa Mungu. Hivi kweli uinuke uende utafute maji ambayo maiti ameoshwa, alafu unajua kabisa imetoka kwenye mwili wa maiti, alafu unywe? Hebu sema po po po. Ase, wachawi ni wachafu kabisa.
Hebu sema mtumishi wa Mungu, hebu sema heri ameokolewa katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Yaani tunakaa na mtu ambaye amepitia mapito kwa kweli. Mimi nimeenda 12 waganga, lakini ilikuwa kwa ajili ya mama yangu, alikuwa mgonjwa. Lakini huko huko ndio Yesu aliniita. Haleluya.
Amen.
Nilipofyetuka kutoka baada ya hao 12, nilikimbia mpaka kwa Yesu. Na kuanzia wakati huo nimekuwa adui wa wachawi na waganga wa kienyeji. Alafu unaambiwa saa 6 ya usiku twende kaburini. Alafu na unainuka kabisa unaenda. Hawa jamaa si wako makini kabisa. Wanatafuta nini? Ndio maana anasema kwenye madhabahu ya Mungu lazima kila kitu kiwepo katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu ya Mungu watoto lazima wazaliwe. Kwenye madhabahu ya Mungu lazima ubarikiwe. Kwenye madhabahu ya Mungu lazima pesa uwe nayo, ili usitoke kuhangaika hangaika kwa walaghai na wadanganyifu wanaokula pesa. Tena hapa unabarikiwa bure pasipo pesa wala dhahabu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na mtu anayekuja kwenye hii madhabahu uje tu umeamini. Maana mimi naaminiki nafia hapo. Naaminiki mpaka nasikia roho inanitoka. Mpaka upate kile unachotaka. Labda utukimbie. Tena kuna mshirika mmoja tu juzi nikamwambia, wewe Mungu ananiambia kuna watoto hapa na hapa na hapa, lakini acha kuzurura zurura. Alipotoka hapa tunapokaa kwenye hiki kiti, alipotoka akaenda kwa nabii mmoja. Yule nabii akamwambia laki ngapi? 500,000 mama. Mama akahangaika akahangaika. Si alete hata tuende tukahubiri injili kule Kiela. Kusema shie. Alipopeleka akaambia umebakiza zoezi hili. Si unaona kile chumba cha pili cha ofisi yangu ndio chumba cha kupata watoto. Nenda kaoge vizuri, jipigie perfume. Anafikiri mchezo. Anafikiri utani. Huyo nabii anamwangalia uso. Kama hutaki mtoto na hela upati. Laki ngapi jamani? Anaambiwa chumba, nguo zote uache chini, nije juu yako. Anasomewa andiko, anaambiwa alifufuka mtoto kwa sababu Elia alilala juu ya yule mtoto mguu kwa mguu, kifua kwa kifua, mdomo kwa mdomo. Wewe muhuni wewe, hebu sema shie. Alafu anatandararika anatandararika, bado hata simuoni leo. Nilimwambia leo uje ukila mkate pamoja nami, tunaita watoto, sio mtoto, tunaita nani? Waje moja moja, mbili mbili, tatu tatu, kama ndio unataka. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako wanakuja double double.
Wanakuja double double.
Mwambie unapata double double.
Unapata double double.
Hatuna mashaka. Si mfano mnayo ya mke wa Tony hapa, kwani si mfano mnayo miaka 10 na ngapi hawajaona mtoto, lakini tumebariki nani juzi hapa madhabahuni Jumapili? Piga kelele, sema mtoto hadharani.
Mtoto.
Tena tulitangaza hapa nje kwamba huyu mwanamke mnayemuona tasa, tena kabeba wawili, alikuwa si mwaminifu. Mungu akanena huyo wa pili kwa sababu ya kutokuwa nani? Kutokuwa mwaminifu. Angekuwa mwaminifu wote wawili wangekuwa wanasimama madhabahuni, lakini Mungu ili ajitukuze anasema tu Isaac, ngoja nitie hii baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mashaka yako tu, wasiwasi wako tu, shida zako tu, lakini Yesu Kristo ni yeye yule, ni yeye wa jana, yeye wa leo.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema na hata milele na hata milele.
Hata milele na hata milele.
Amebeba baraka zote duniani na mbinguni, mamlaka yote ametuachia kuamuru tumbo tasa na watoto wakae tumboni, na wewe ukawazaa bila operation. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Amebeba kila aina ya hitaji la mteule na ameshuka kwa miale ya moto atikise ulimwengu. Anatokeza kaburini aking'aa kama jua, na amesema nawabeba kama nyota wote waniaminio.
Amen.
Je, unamwamini Yesu?
Amen.
Inuka upae kama nyota. Simama hivi utasema napaa kama nyota.
Mtafute wa pili na watatu, mwambie paa kama nyota. Mpe haifai, mwambie paa kama nyota, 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 paa kama nyota. Mwambie apae, mwambie apae, mwambie apae, mwambie apae, mwambie apae. Hakuna kizuizi, hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga wa kienyeji, hakuna cha msihiri, hakuna cha mtazama nyota, hakuna cha mbashiri, hakuna cha mganga wa kienyeji. Lazima walazwe chini, lazima tupae. Hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga wa kienyeji, hakuna cha tambiko, lazima tupae, lazima tupae. Piga kelele, sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Ndio, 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 ndio.
Kama kaburi limemwachia Yesu, kaburi limeachia baraka zako zote, limeachia amani zako zote, limeachia afya yako yote, limeachia neema yako yote, limeachia watoto wako wote. Kama Yesu amefufuka, nasema biashara yako imefufuka, mali zako zimefufuka, watoto wako wamefufuka, shamba lako limefufuka, neema ya Mungu imefufuliwa kwako. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Baba, asante kwa sababu ya mkate huu, ni mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu, neema ya Mungu iliyoshuka kutoka madhabahuni, maana imeandikwa umechinjwa ili sisi tusichinjwe tena. Umeangikwa msalabani ili sisi tusiangikwe. Umechomwa kwa misumari ili sisi tusichomwe. Umepigwa ili sisi tusipigwe. Umekufa msalabani ili sisi tusife. Watoto wako wanaenda kumega mkate huu. Yesu, neema iwe juu yao, amani iwe juu yao, uponyaji uwe juu yao, uzima juu yao, mafanikio juu yao, baraka juu yao, kwa jina la Yesu. Kila atakayegusa mkate huu abarikiwe kwa jina la Yesu. Mkate, nasema na wewe, nenda kama mwali wa moto katikati ya watu hawa, nenda kama radi katikati ya maisha yao, nenda kama moto, teketeza uchawi, teketeza uganga wa kienyeji, teketeza usihiri, teketeza kila aina ya ubashiri, teketeza kila aina ya laana, kila aina ya dhambi.
Hiyo nimepata utakaso. Kuripisha kijito cha nizame, nizame kuoshwa umbo
Ukishapokea tu unashikilia, ukishapokea tu unashika zote mbili.
na kwa hiyo nimepata utakaso.
Ukishapokea tu unashika zote mbili.
Viumbe vipya naona damu ina nguvu, haribu uovu uliote. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umbo na msifu Bwana, na kwa hiyo nimepata utakaso.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimeshikilia mwili wako,
Baba, katika jina la Yesu, nimeshikilia mwili wako,
nimeshikilia mwili wako.
nimeshikilia mwili wako.
Tembea, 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 nataka kila mtu awe ameshika. Tembea, tembea, nataka kila mtu awe ameshika. Kila mtu awe ameshika. Sijui kasema nimeshikilia, kumbe hujashikilia. Na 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 na.
Naondoka kutembea nuruni mwa Mungu,
Yesu, nimeshikilia mwili wako.
Baba, kwa jina la Yesu, nimeshikilia mwili wako, ishara ya ajabu ya ukombozi wa maisha yangu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Ni ishara ya ajabu ya ukombozi wa maisha yangu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ee mwili wa uponyaji, nenda ukaponye ndani yangu, tenda miujiza, tenda ishara, fanya maajabu katika maisha yangu.
Ee mwili wa uponyaji, nenda ukaponye ndani yangu, tenda miujiza, tenda ishara, fanya maajabu katika maisha yangu.
Ee roho ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu, tembea sasa juu yangu, tenda mambo makubwa, fanya mabadiliko, kila aina ya mzimu toka kwenye asili yangu, toka kwa babu yangu, toka kwa bibi yangu.
Ee roho ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu, tembea sasa juu yangu, tenda mambo makubwa, fanya mabadiliko, kila aina ya mizimu toka kwenye asili yangu, toka kwa babu yangu, toka kwa bibi yangu.
Huo mzimu uharibiwe, huo mzimu uharibiwe kwa mwili wa Yesu Kristo.
Mzimu iharibiwe, mzimu uharibiwe kwa mwili wa Yesu Kristo.
Mimi sasa ni mzima, nina afya ya kutosha, nimebarikiwa katika jina la Yesu.
Mimi sasa ni mzima na afya ya kutosha, nimebarikiwa katika jina la Yesu.
Ee mwili wa Yesu, wewe ni mkate wa uzima, nami nilapo natangaza uzima ndani yangu, natangaza afya ndani yangu, natangaza baraka ndani yangu, natangaza mafanikio ndani yangu, natangaza ushindi ndani yangu, ushindi wa msalaba katika jina la Yesu.
Ee mwili wa Yesu, wewe ni mkate wa uzima, nami natangaza uzima ndani yangu, natangaza afya ndani yangu, natangaza baraka ndani yangu, natangaza mafanikio ndani yangu, natangaza ushindi ndani yangu, ushindi wa msalaba katika jina la Yesu.
Basi weka mdomoni, sema: Baba, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishayo dhambi zangu, nami nimeshika kikombe baada ya kumega mkate.
Baba, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nami nimeshika mkononi baada ya kumega mkate, damu ya Yesu inenayo mema kuliko yule.
Damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile ya nena ndani yangu, nena ndani yangu, nena ndani yangu, nena miujiza, nena maajabu, maana imeandikwa kitabu cha Waebrania
Nena ndani yangu, nena ndani yangu, nena ndani yangu, nena miujiza, nena maajabu, maana imeandikwa kitabu cha Waebrania milango ya 12 mlango 24 inasema ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile Abili.
mlango wa 12 mstari wa 24 inasema ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Damu ya Abili ilinena kulipiza kisasi na mauti, lakini damu ya Yesu inanena masamaha, inanena na uzima wa milele.
Damu ya Abili ilinena kulipiza kisasi ya mauti, lakini damu ya Yesu inanena masamaha, inanena na uzima wa milele.
Nami ndani yangu nena uzima, nena baraka, nena mafanikio, nena ushindi, nena uponyaji, nena afya kwa jina la Yesu.
Nami ndani yangu nena uzima, nena baraka, nena mafanikio, nena ushindi, nena uponyaji, nena afya kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, wewe ni mwana kondoo ubebaye dhambi ya dunia.
Bwana, imeandikwa, wewe ni mwana kondoo
Umebeba dhambi zangu, umebeba uovu wangu, umebeba laana yangu, umebeba kifo changu, na mimi nimebarikiwa.
umebeba uovu wangu, umebeba laana yangu, umebeba kifo changu, nami nimebarikiwa.
Na siku hii ya leo damu ya Yesu inakupokea, nikitangaza mauti ya msalaba, ushindi wa msalaba, baraka za msalaba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na siku ya leo damu ya Yesu inakupokea. Imetangaza mauti ya msalaba, ushindi wa msalaba, baraka za msalaba, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi kila mtu atumie.
Kutembea maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe Bwana, e Bwana,
Kwa imani nisimame
imani Adui wa msalaba, adui wa wokovu, adui wa maombi, adui wa uzima, adui wa afya yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, lazima nimpige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
adui wa wokovu, adui wa maombi, adui wa uzima, adui wa afya yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, lazima nimpige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima aondolewe, lazima atoke kwa jina la Yesu.
Lazima aondolewe, atoke kwa jina la Yesu.
Pepo mharibifu, pepo mharibifu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye njia zangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, ninakuondoa kwa
Pepo mharibifu, pepo mharibifu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye njia zangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, ninakuondoa Nakuamuru ondoka, nakuamuru achia maisha yangu, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakuamuru ondoka. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, Yesu amekufa ili mimi nisife.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, Yesu amekufa ili mimi nisife.
Yesu amekufa ili mimi nisife.
Yesu amekufa ili mimi nisife.
Ili mimi nisife,
Kwa hiyo wewe roho ya mauti ni lazima upigwe
Kwa hiyo roho ya mauti lazima upigwe
lazima upigwe
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mauti ya biashara,
Mauti ya biashara,
katika biashara,
mauti ya kazi,
mauti ya kazi,
ya kazi,
mauti katika maisha yangu, mauti kwenye familia yangu, lazima utoke
mauti katika maisha yangu, mauti kwenye familia yangu, lazima
lazima utoke
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, lazima
Lazima utoke
lazima utoke
utoke
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila roho mbaya,
Kila roho mbaya,
Kila roho, kila
kila hasara,
kila hasara,
hasara, umaskini, ufukara, kuchanganyikiwa, kuzezeta,
umaskini, ufukara, kuchanganyikiwa, kuzezeta, kulala usingizi, usingizi wa ganzi,
kulala usingizi,
usingizi wa kulishwa
kulishwa usiku,
kulishwa usiku,
usiku, lazima
lazima upigwe
lazima upigwe
upigwe
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ewe mjumbe wa adui
Mjumbe wa adui
Wewe mjumbe wa adui unaotumwa kwangu,
unayetumwa kwangu, unayekuja usiku kuninyemelea,
unayekuja usiku
kuninyemelea, uwe umetumwa na mtesi au roho
uwe umetumwa na mtesi au roho ya wizi unayekuja kuiba vitu vyema kwenye maisha yangu,
ya wizi unayekuja vitu mema kwenye maisha yangu,
kwenye maisha yangu,
lazima upigwe
lazima upigwe
lazima upigwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Mjumbe wa adui unaenda kaburini,
Mjumbe wa adui unaenda
Unaenda kaburini
kwenda kuchukua nguvu ya kuja kufanya mateka
kaburini kwenda kuchukua nguo ya kuja kufanya matendo
na kuja kufanya matendo
kwenye maisha yangu,
kwenye maisha yangu,
kwenye maisha yangu, lazima
lazima upigwe
lazima
upigwe
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nachukua damu ya Yesu
Nachukua damu ya Yesu
Yesu,
na kila karatasi ya kaki iliyoandikwa jina langu na mateso juu yangu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu kila madhabahu iliyofanywa kafara kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, lazima ivunjike kwa jina la Yesu.
na kila karatasi ya iliyoandikwa jina langu na mateso juu yangu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu kila madhabahu iliyofanya kafara kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, lazima ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila aina ya ashera, kila aina ya ashera lazima ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila aina ya ashera, kila aina ya ashera lazima ivunjike kwa jina la Yesu.
Naangusha maashera, naangusha maashera kwa jina la Yesu.
Naangusha maashera, naangusha kwa jina la Yesu, naangusha madhabahu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya madhabahu yote yaanguke kwa jina
Naangusha madhabahu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya abudu sanamu, yote yaanguke, yote yateketee, yote yavunjike, yote yateketee katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, naangusha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kila aina ya
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa wote tusimame tumuinue mama mchungaji. Unajua haumwi, ni kuchoka tu, amepimwa mwili mzima, hakuna ugonjwa, ni kuchoka tu, ameambiwa nenda kapumzike. Sasa sisi tunajua katika ulimwengu wa roho ya kwamba pana vita, pana vita katika ulimwengu wa roho, na nashukuru Mungu kwenu ambao tumejiandaa kupambana kuanzia mwaka jana kwa vita ambavyo vinapambana na maisha yetu, na tumeona ishara mbalimbali zikitokea, ishara za ajali, ishara za magonjwa katikati ya wana wa Mungu, na pia ule ufunuo wa lile jeneza lililotandikwa bendera za Tanzania.
ndio,
Najua wote mmeona. Kabla ya kuomba maombi haya, tungesimama kwa kutoa heshima kama watumishi wa Mungu, kama kanisa la Mungu, tena kama tulivyofanya kwa marehemu ndugu yetu Lowassa, tufanye pia kwa marehemu baba yetu Ali Hassan Mwinyi, maana zile sanduku toka mwaka jana zilipita na tukajua mwaka huu kuna kitu kitatokea. Na niliwaambia Mungu kuna kitu anakuonyesha ili kwamba umuombe Mungu, lakini kuna kitu unaona kitakachotokea ambao hakizuiliki. Lakini Mungu pia analeta ufunuo ili kwamba tuzuie jambo lingine. Tumezuia ugonjwa wa macho, tumezuia kipindupindu na magonjwa mengine maambukizi, na kila balaa na kila ajali ambayo imetupata haijaleta madhara sawasawa na maombi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo vyombo vizimwe, tukae dakika moja tu au nusu dakika, kwa kuwa tuko kwenye masaa ya ibada, nusu dakika kwa ajili ya kuomboleza pamoja na ile familia na taifa letu kwa ujumla, alafu ndio tuvunje hiyo roho ya mauti ambayo ninaona bado inaotea otea kwenye njia za wateule, ili isipate nafasi kwako. Ukiwa kwenye bodaboda, ukiwa kwenye kiaisi, ukiwa nyumbani, asipate nafasi. Mchawi yeyote anayekuotea, anayekutendea, anayekutafuta, mtesi yeyote anayetafuta maisha yako, watoto wako, ndugu zako, kazi yako, biashara yako, Asifanikiwe. Ninaona mbele ya mmoja wetu pia kuna kaburi, kuna shimo limechimbwa. Sijui ili uangukie uvunjike mguu, lakini tutafukia hilo kaburi. Hautaanguka katika jina la Yesu, hautazamishwa wala ndugu yako yeyote hatazamishwa. Maana Bwana anapofunua anaweka kinga, anaweka kizuizi, anaweka kizibo, anaweka msalaba uweze kukanyaga, maana ni ushindi juu ya majaribu yote anayompata mwanadamu duniani. Kwa hiyo vyombo nyamazeni, kila mtu asimame, tunyamaze kimya nusu dakika katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ewe roho ya mauti uliyesimama mbele yangu, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti uliyesimama mbele yangu, ninakupiga Kwa jina la Yesu.
Nachukua mauti ya Yesu, ninakuvalisha, Maana kwangu ni ushindi, kwangu ni baraka, kwangu ni mafanikio, kwangu ni uzima, kwangu ni afya, kwa jina la Yesu.
Nachukua mauti ya Yesu, Ninakuvalisha. Maana kwangu ni kwangu ni baraka, kwangu ni mafanikio, kwangu ni uzima, kwangu ni afya, Kwa jina la Yesu.
Na wewe shimo chimbwa mbele yangu, ninakufukia kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu, kwa nguvu za Mungu wa majeshi, kwa Roho Mtakatifu, ninakufukia kwa miguu yangu, kwa jina la Yesu, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga juu ya shimo, nakanyaga juu ya kaburi, naendea mafanikio yangu, naendea baraka zangu kwa jina la Yesu.
Na wewe shimo lililochimbwa mbele yangu, kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu, kwa nguvu za Mungu wa majeshi, kwa Roho Mtakatifu, ninakufukia kwa miguu yangu, kwa jina la Yesu, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga juu ya shimo, nakanyaga juu ya kaburi, naendea mafanikio yangu, naendea baraka zangu, kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi namba 91 mstari wa 13, imeandikwa ya kwamba utakanyaga nyoka na simba, mwana simba pamoja na joka utawaseta kwa miguu.
Wewe imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi mstari wa 13, imeandikwa ya kwamba utakanyaga nyoka na simba, mwana simba pamoja na joka utawaseta kwa miguu.
Wewe adui yangu, roho ya mauti, roho ya kichawi, roho ya ajali, roho ya kifo, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe adui yangu, roho ya mauti, roho ya kichawi, roho ya ajali, roho ya kifo, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kanyaga mauti, kanyaga kifo, kanyaga ajali, kanyaga mtesi, kanyaga wachawi, waganga wa kienyeji, kanyaga wasihiri, roho ya kifo, roho ya kifo, chini kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga mauti, kanyaga simba, kanyaga nyoka kwa jina la Yesu, roho ya majoka, roho ya majoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakukanyaga, nakukanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya kichawi, leta mauti, leta mauti, leta kifo kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa katika jina la Yesu.
Nakanyaga mauti, nakanyaga kifo, nakanyaga roho za kifo kwenye biashara, nakanyaga roho za kifo popote ninapokuja, waganga wa kienyeji wote wakanyaga kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa Mungu Mtakatifu, nakanyaga kila shida, kila changamoto ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaikanyaga roho zote, roho za maanguko kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa Mtakatifu, nazikanyaga, nazifukia kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa Mtakatifu, kila aina ya shimo iliyochimbwa mbele ya watumishi wa Mungu, mbele ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, jina la Yesu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaondoa mauti kwenye taifa letu, kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa marafiki zetu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaondoa mauti kwenye taifa letu, kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa marafiki zetu, kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya mauti, tunakuondoa kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya mauti, tunakuondoa kwa jina la Yesu.
Achia watu wangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia taifa langu kwa jina la Yesu.
Achia watu wangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia taifa langu kwa jina la Yesu.
Nasema achia, nasema achia, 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 mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia kwa jina la Yesu, mwambie achia kwa jina la Yesu.
Nasema achia, nasema achia, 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 kwa jina la Yesu nasema achia. Huo mkono unashikilia mauti, mkono wa mauti achia, mkono wa mauti achia kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa Mtoto Mtakatifu, kila aina ya mkono, kila aina ya kamba, kwa jina la Yesu nasema achia, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia familia, achia ndugu.
Nasema achia kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia mioyo yao, achia roho zao, achia mipango yao, achia mipango yao, achia makusudi yao, achia malengo yao katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, maana wewe ni mlinzi juu ya maisha yangu.
Asante Yesu, maana wewe ni mlinzi juu ya maisha yangu.
Najizungusha damu ya Yesu, najizungusha ukuta wa moto kwa jina la Yesu, nazungusha kwenye makao yangu, nazungusha kwenye usafiri wangu, kwenye watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu.
Najizungushia damu ya Yesu, najizungushia ukuta wa moto kwa jina la Yesu, nazungusha kwenye makao yangu, nazungusha kwenye usafiri wangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, ukuta wa moto, ukuta wa moto, nazungusha ukuta wa moto kwa jina la Yesu, nazungusha ukuta wa moto kwenye kipawa changu, kwenye ofisi yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu.
Ukuta wa moto, ukuta wa moto, zungusha ukuta wa moto kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa jamaa zako, kwa jina la Yesu. Ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Mwinue sasa mama mchungaji kwa mikono yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunamuinua mama mchungaji, kila aina ya uchovu, kila aina ya nyemelezi, roho za kuelemea, roho za vita, roho za malipizi, kwa jina la Yesu, roho ya kumwachia kwa jina la Yesu, iende kumwachia kwa jina la Yesu.
Tunamuinua mama mchungaji. Kila aina ya uchovu, kila aina ya nyemelezi, roho za kuelemea, roho za vita, roho za malipizi, kwa jina la Yesu. Ende kumwachia kwa jina la Yesu. Ende kumwachia kwa jina la Yesu. Tunanena afya, tunanena kuinuka, tunanena kutembea na kufanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunanena afya, tunanena kuinuka, tunanena kutembea na kufanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa ajili ya mama mchungaji.
Kila roho ambayo inamfuatilia, kila laana inamfuatilia, popote zilipowekwa, popote zilipotengwa, mama mchungaji, kwa jina la Yesu, kila aina ya roho zinazomfuatilia, zinazomnyima nguvu, zinazochukua nguvu yake, roho za uchovu, kwa jina la Yesu tunazipiga kwa jina la Yesu.
Muinue kitandani, muinue, muinue atembee, muinue mama mchungaji, muinue atembee, muinue atembee kwa jina la Yesu. Muinue atembee, muinue atembee kwa jina la Yesu. Muinue atembee kwa jina la Yesu. Muinue atembee kwa jina la Yesu. Muinue atembee kwa jina la Yesu.
Roho ya uzima, roho ya kusimama, nasema simama na utembee, maana nuru ya Bwana imeshakujia.
Muinue atembee kwa jina la Yesu. Akasimame kuanzia sasa, akatembee kwenye kazi za Game City, kwenye kazi za ibada, kwenye mafundisho ya kina mama ya hapa kanisani.
Inuka na uangaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa Roho Mtakatifu.
Baraka za Mungu kwa jina la Yesu, uwezo wa kiungu, mamlaka ya kiungu, baraka za kiungu zikawe juu yake kwa jina la Yesu.
Wanajua ya kwamba unapigana nao katika ulimwengu wa roho, na wenyewe wamekuja leo. Tunawaondoa kila mkono unaokuletea uzito kwa jina la Yesu, tunaukanyaga, tunakutia nguvu kwa jina la Yesu.
Mwanga wa nguvu za Mungu zikamfunike katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, ulingo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Asante Yesu maana umetenda. Asante Yesu maana umetenda.
Asante Yesu, maana ulinzi uko kwako katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi mtumishi wa Mungu, njoo simama hapa madhabahuni tuombe kwa niaba ya watu wa Kyela, watu wa Mbeya na ule mkutano wa mwezi wa 7. Simama hapo uwakilishe watu wa Mbeya na safari yako ya kurudi. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaomba kwa ajili
Tunaomba kwa ajili ya Victor Lazaro. Tunaomba kwa ajili ya Victor Lazaro pamoja na tawi la Kyela na watu wote wa Isaki, watu wote wa Kyela, watu wote wa Mbeya, wote wapigwe kwa jina la Yesu.
tunaomba kwa ajili ya Victor Lazaro pamoja na tawi la Kyela na watu wote wa Isaki, watu wote wa Kyela, watu wote wa Mbeya, wote wapigwe kwa jina la Yesu, wote wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu.
Wote wapigwe, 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 wapige, wapige kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, uganga wa kienyeji, roho za giza, kwa jina la Yesu tunawaharibu, tunawateketeza, tunawaangamiza kwa jina la Yesu.
Moto walipukie, nguvu za wachawi, nguvu za kiganga, moto walipukie, moto walipukie. Tunatuma moto, tunaharibu kila mipango, tunaharibu kila vinara sauti, kila mitandao yao tunaipiga, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, shusha moto, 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 popote atakapokanyaga, atakapotembea, moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, kwenye uchumi wake, kwenye akili yake, kwenye mawazo yake, natuma moto, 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 moto kwenye kinywa chake, natuma moto, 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 moto Kyela, moto Isaki, moto Yerusalemu, kwa jina la Yesu, moto, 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 roho ya kibali iliyoshikilia kibali, natia moto kwenye kibali chake, naweka moto kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kila utakachokisema, moto wa Roho Mtakatifu uweze kushuka kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu uone moto, kibali chake kiwe na moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye uchumi wake, kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu, kwenye mafanikio, uchumi wake, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu ya Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, utembee naye kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu ya Mtakatifu, kwa jina la Yesu, nenda ukafanikiwe, kwa jina la Yesu, inuka ngazi, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu ya Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Tunawapiga kwa jina la Yesu. Na washa mwali wa moto, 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 moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwenye maisha haya, nawasha kwenye mwili, nawasha kwenye maisha kwa jina la Yesu. Aende kama moto, kama mwali wa moto kwa watu wa Kyela, nawasha moto pale Isaki, nawasha moto nawafunika kwa miale ya moto. Ramasakatalabo rabababaya, alipuke kama moto, aende kama moto, aende kama moto kwa jina la Yesu. Akalipue vichaka vya wachawi, vichaka vya waganga wa kienyeji vilipue, waungue moto, wateketee kwa jina la Yesu. Kila atakayeona uso wake aone mwali wa moto, aone mwali wa moto. Nanena kibali, nanena mafanikio. Tembea ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukafanikiwe. Popote utakapoingia miujiza itendeke, maajabu yatendeke, chochote utakachokinena ibarikiwe, ipate kibali kwa jina la Yesu. Ninaweka moto kwenye kinywa chako, ninaweka kibali kwa maneno yako kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukainuke, nenda ukaangaze, nenda ukamulike njia ya wateule, njia ya watakatifu kwa jina la Yesu. Na baraka za Mungu zikaambatane pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana. Kaa kwenye kiti kilichobarikiwa sasa.